Hili zoezi lilipangwa kwa ajili ya kupata nafasi kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wako barabarani, wako kwenye mitaro, kama ambavyo agizo la serikali lipo kwamba wanatakiwa kupangwa kwenye maeneo rasmi. Kwa eneo rasmi mojawapo ni hili la majengo ambalo tutawatoa wale mitaani kuja hapa. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tukaanza kwanza kuboresha mazingira ambayo yako kwa sasa ili tupate hiyo nafasi, lakini hata walioko sasa hapa tuwatengenezee mazingira mazuri kwa kuwapa ramani nzuri ambayo itawafaa kwa ajili ya kufanya biashara. Kabla tujaanza zoezi tulianza vikao kwanza. Tumeanza vikao ambavyo viliwashirikisha wafanyabiashara wote, tena vikao vya hadhara, havikuwa vikao vya watu wachache. Kwa hiyo kwenye vikao vyetu tulikubaliana mambo mbalimbali. Jambo la kwanza ilikuwa ni ramani kwamba ichorwe, kwamba hata walioko nyuma wapate fursa. Yote haya yametokea kwenye vikao. Tunaliita green belt kwa maana ni eneo ambalo limetengwa la kijani, ni eneo la wazi ambalo sisi halmashauri ilitakiwa tujenge, tupande miti na maua kwa ajili ya kupumzikia. Lakini kutokana na mahitaji ya wafanyabiashara wetu wadogo waliomba kwamba walitumie kwa ajili ya wafanyabiashara. Lakini kwenye eneo hili wapo watu baadhi, watu kama 14 hivi wamejenga vibanda vya kudumu. Kwa kuwa moja ya masharti katika maeneo ambayo yametengwa ambayo ni maeneo ya wazi, moja ya sharti ni kwamba usijenge kibanda cha kudumu. Kwa hiyo hawa ambao wamepewa notice ni wale ambao walijenga kwenye vibanda, wamejenga vibanda kwenye eneo la majengo ambalo inatakiwa lisijengwe vibanda vya kudumu. Kwa hiyo wamepewa ili waweze kuviondoa. Lakini pia ni hitaji la wafanyabiashara wa mitumba waliopo. Kumbuka kwamba tukiwapanga kwa sasa, vile vibanda vitakuwa vimezuia biashara zao za nyuma. Kwa hiyo kwa sasa halmashauri imetoa hizo notice za siku 30 kwamba kwa kuwa hawakupata kibali chochote, walivamia haya maeneo, wametakiwa katika siku 30 waondoe ili yabaki wazi na hawa wafanyabiashara tunaowatoa nje waweze kukaa katika hayo maeneo. Hili zoezi ni la kawaida, ni la maboresho ya ni kuweka vizuri mazingira ya kufanyia biashara katika eneo la majengo. Kwa kila mmoja alichukulie katika hali ya kawaida.
Zoezi kwa ujumla lina changamoto, ila wafanyabiashara wamelielewa, na ndio maana toka siku ya Ijumaa walipewa taarifa kwamba Jumatatu waanze ujenzi, na kama unavyoona mwenyewe leo ni siku ya pili, watu wamelipokea na wanaanza ujenzi kwa kasi. Changamoto zilizojitokeza katika ramani ya kwanza na ramani ya sasa imewaathiri watu katika kila bloku, imewaathiri watu kama 16, ambao bloku ya kwanza walikuwa watu wanne walikaa mbele. Sasa katika upangaji wa ramani wamepangwa tofauti. Kwa hizo ndio changamoto kubwa, lakini zimetatuliwa. Swala la ushirikaji kwa wafanyabiashara lipo sawa, kwa sababu tunashirikiana sisi kama viongozi wao, wanatupa maoni yao, tunapeleka kwenye ofisi husika, na kwenye ofisi husika wanatupa majibu, tukiona vipi wanakuja wenyewe kutoa majibu. Sema ule ukweli, kipindi hiki kimekuja kigumu kwetu sisi, lakini kwa sababu ndio matakwa ya serikali, tulikuwa kama ingekuwa kuna uwezekano kabla ya zoezi hili hapa, tulikuwa tunaomba labda lingefanyika mbele zaidi, lakini kwa mujibu wa afisa biashara amesema uongozi wa mwanzo ulishapewa taarifa toka mapema. Naomba tuitikie zoezi hili kwa kama lilivyotolewa, tujenge kwa wakati, kwa sababu kwa mujibu wa afisa biashara kuanzia jana tarehe 28 tumepewa siku 14 vibanda vyo vimeisha, ili wahamie tena sehemu nyingine kwenda kuwapa wafanyabiashara wengine ambao wako barabarani.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.